Waendesha vyombo vya maringi mawili maarufu bodaboda wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwawekea ulinzi ili kuepukana na matukio ya uhalifu yanayojitokeza hususan kwa mabodaboda ili kupata amani na usalama wa mali zao. Wamesema hayo wakati walipotembelewa na waandishi wa habari kutoka ASAM Online TV katika kituo cha mabodaboda kilichopo Kisonge, wilaya ya Mjini Unguja. Wakina bodaboda hao wamesema kuwa endapo watawekewa ulinzi basi wataepukana na matukio hayo pamoja na kuwa na amani katika kazi zao pamoja na abiria watakaowapakia.
Tunafanya biashara ya kupitia pikipiki, bodaboda, lakini biashara zetu zina changamoto mbalimbali. Ikitokea kuna maafa mingi, makabaji au nyuma na hivyo, za kumchukua mtu msichana au mkaka, ukienda naye safari bila kwenda naye kurudi, unapokuwa na kurudi, unavyoona vitu tofauti vinavyotokea na vilivyokubaliana. Na sijui kwa changamoto hivi zinatokea kwa nini, kuhususa hasa pikipiki, sio usafirishaji na kuhususa hata vitu vingine. Tuliomba kiongozi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tukiomba kwa uwezekano wa ulinzi uweko mwingi zaidi tofauti na ule kwa sasa hivi, kwa sababu ulinzi kama umeluzi kidogo, upo kidogo zaidi. Kwa tunaomba kwa sisi tunaojiajiri wenyewe vijana kuhusu kuacha kukaa maskani, kwa hivi tunataka ulinzi mkubwa zaidi kutokana na kinga yetu au usalama wetu wa juu zaidi, kutokana na biashara yetu zipate kunyanyasika, kwa sababu tumejituma wenyewe, hajataka kupewa na mtu ajira. Changamoto nyingine, unaweza kupakia abiria mshikaki, unafika huko mbele unarudi bila hata Honda yako, unarudi mtupu tu, kwa sababu wanakuambia yule mtu tukifika huko tutakulipa, lakini unafika huko bila kulipa, umerudi peke yako, Honda imebaki huko huko. Sasa changamoto zinakuwa baina ni nyingi nyingi na mtu tofauti na mtu unaodhania ufikiri kama atakufanyia zile changamoto.
Nataka niongelee changamoto ambazo tunazipata kwenye bodaboda. Changamoto zetu zipo mbalimbali, masusa tunavyokerwa na mawasiliano. Mimi nataka kuongea jambo la mawasiliano. Wanatupiga faini kubwa sana, japo wangekuwa wanachukua binadamu wanatupunguzia. Kwa mfano kama ukikutwa huna site mira utaambiwa kwamba ni 80,000 kila site mira moja 80,000, kwa hiyo site mira mbili 160,000. Sasa hiyo inatupa changamoto sana, kwa sababu sisi tunachokipata ni kipato kidogo, lakini sasa unakuja kupigwa faini kubwa sana mpaka onde unaamua kuiacha kule kule. Serikali mimi naiambia kwamba wapunguze faini ambao wanatupiga. Kiukweli tunakerwa mpaka tunatamani kuziacha bodaboda. Kwa siku najiingizia kipato, lakini kuna vitu mbalimbali ambao vinahusu kwenye hiyo bodaboda. Kwa mfano, bodaboda inahitaji mafuta, huwezi ukaiendesha bila mafuta. Bodaboda ina changamoto sana, mara inaharibika, unaweza ukapata na hata japo 40,000, 50, 60, lakini ukakuta yote inaishia kwenye service, labda kwenye mafuta, kwenye matumizi hapa na pale. Ndio changamoto sana ambayo yani pesa inapatikana kiukweli, lakini sasa haiwekwi, yani haiwekwi ukaiona kwamba hii pesa nimeipata kwenye bodaboda hii hapa, haiwekwi.
Ni kwamba kwa mpaka sasa hivi tunaona kwamba mambo yamekuwa vizuri sana, sio kama ilivyokuwepo zamani, kwa sababu ilivyokuwa zamani ilikuwa wamekuja kukuta bodaboda wanachukua wanapeleka polisi na nini, lakini kipindi hiyo ilikuwa bado haijakaa vizuri. Lakini baadaye tulivyokuja kuongea na wakuu wakanambia basi kama imekuwa ni hivyo basi mtakuwa na sehemu yenu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho imekaa vizuri sana. Ni kwamba kitu ambao sisi kama sie wakuu wa mambo ya bodaboda Zanzibar tunaomba wakuu watuangalie vizuri sana, ili hata sehemu yetu ambao tutakuwa nayo tupate hata sehemu ambayo inakuwa sehemu kama kubwa hivi ambayo tunaweza tukakaa na watu katika hali ambayo iko vizuri sana kwa baadaye. Kwa hiyo najua kwamba mambo yatakuwa kwa vizuri kwa mkuu wa Zanzibar.
Aidha, bodaboda hao wamesema changamoto zao wanazokutana nazo barabarani ikiwemo kuwapunguzia fidia ya faini ili kufikia malengo waliojiwekea. Zeina Said wa ASAM Online TV.